We bigi bigi, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mbona una aibu mwanangu asubuhi yote hii vipi?
Kwa nini?
Uelewe yani hamna hata aibu yani asubuhi yote mmetoka kuoga mnaenda kuzini rafiki yangu. Wakati huu asubuhi watu wanaoga wanaenda kufanya kazi.
Kwani wewe nani? Mbona sikuelewi baba?
Sio mimi nani? Yaani nyinyi ndio mnafanya si vijana tupati hela kwa sababu ya uchafu wenu mnafanya mapema muda wa kazi huo.
Hebu sikia ndugu yangu, heshima ifuate mkondo wake. Yaani sio kila mtu unayemwona ameongozana na mtu basi wewe unajua mtu na mpenzi wake. Huyu mimi ni rafiki yangu. Tunaenda kufanya mambo yetu ya kikazi huko.
We bigi, acha hizo rafiki yako umemshika mkono. Acha mambo mengi, unajitetea nini wakati mambo yanaonekana? Mikono mmeshikana kama hivyo, acheni uchafu.
Mambo yako wapi yanaonekana?
Yaani wewe bigi, mwili wako huo na nguvu zako ungetumia kubeba zege muda huu asubuhi. Yaani wewe ndio unafanya kabisa uchumi unakuwa mgumu watu kama nyinyi. Utafute hela mtumie mama yako kijijini huko.
Oa. Babu, hebu sikia basi.
Sio kuja kufanya umalaya.
Wewe bosi bosi, Naima namuelewa mimi nitamfumua najua huyu.
Ah, unipige. Na dada uzuri wote huo, yani asubuhi mapema unamshawishi mkaka watu kazini naye.
Oa mwanangu, hebu sikia, heshima ifuate mkondo wake mzee. Nitakuzingua mwanangu.
Acha kuzinizini, wakati utafika utaoa tu. Acha kuzinizini, unajitia mikosi na nuksi.
We kaka, tulia.
Mangeno uchope dawa naye.
Wewe.
Babu.
Punguza umalaya ndugu yangu, mwili unaukondesha huo. Mwili utapungua kwa ajili ya umalaya mapema yote. Acha umalaya blaza, kazi. Hapo ndio utakoma, utaisha. Utayapata, utaisha hapo.
Hivi kuna watu machizi eh? Una hela unasumbua sumbua watu mwehu.